Kwa mzee Yuda. Yuda na uzee wake wote haoni kama amezeeka na mke wake amekufa. Jamaa mzee likaingia kuzini na nani? Na kahaba. Shangaa msomi mzima kabisa umesoma na huwa you what is this about kumgunda, what is fongorongo unaijua. Lakini unaacha mke wako nyumbani unaenda kulala gesi chumba cha 15,000. Wababa oye. Acheni kukauka wababa, semeni amina kwa jina la Yesu. Afu moyoni unasema Yesu nisaidie. Kanisa, punga mkono wako na Mungu. Wangapi mnanielewa vizuri? Kwa Daudi anaielezea dhambi yake imetokea wapi? Anasema nimeirithi. Sasa mama yake Daudi, hapa katikati kuna vizazi zaidi ya vinne kutokea kwa Yuda mpaka kumpata nani? Daudi. Lakini bado Daudi aliichukua dhambi kutoka kwenye vizazi vinne ikamtesa yeye. Unaweza kukuta kuna tatizo linakutesa na lilitendwa sio na mama yako wala baba yako na sio la babu yako wala bibi yako, ila ni la zaidi ya bibi, lakini linakufuatilia wewe. Mchana wa leo nakuombea kwa Mungu aliye hai. Mungu aliondoe hilo tatizo katika jina la Yesu. Ubarikiwe na hili eneo, anasema mchana wa leo. Na nataka nikwambie kitu kimoja. Mmoja ya watu walikuwa na mafuta, mmoja ya watu walikuwa na huduma nzuri alikuwa ni Daudi. Sema amen. Mmoja ya watu walikuwa na mafuta, mmoja ya watu walikuwa na kipawa. Daudi alikuwa akiimba, mbingu zinafunguka, akiimba watu wanafurahi, akiimba pepo zinatoka kwa Sauli, akiimba watu wanaburudika, lakini dhambi ya uzinzi ilimtesa. Ninakuombea kwa Yesu aliye hai, kipawa chako kisiuawe na dhambi ya kurithi, kisiuawe na tatizo. Haya, ubarikiwe unayenielewa. Kuna watu wana vipawa, kuna watu wana karama, kuna watu wana huduma, lakini dhambi za kurithi, tabia za kurithi. Na ndio maana nakuombea kwa Yesu aliye hai, tabia yoyote ambayo itazuia kipawa chako, itazuia huduma yako, iachane na maisha yako kuanzia leo, iachane na huduma yako kuanzia leo. Ubarikiwe anayesema amina. Nasema Yesu aliye hai aiondoe hiyo tabia. Sijui kama kuna mtu ananielewa.